Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Ah, kibonge tu akabebe vyuma.
Eh? Tembo.
Ah.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Kajipiga piga mtoto watu aplikishe na Kajala.
Kumbuka upo kwenye gari ya nani?
Kajala one.
Ehe.
Kajala, Kajala unataka nini Kajala?
Ehe.
Twende mbele kurudi nyuma Kajala.
Mhm.
Mla mla leo Kajala, mla jana kala nini?
Mhm.
Hakuna marefu sokosa ncha Kajala.
Mhm.
Makonde ya watu anakunulia paka gari.
Ehe.
Kajala, kuwa na hofu ya Mungu. Frida, popote ulipo Frida Masanja. Hebu muone huruma makonde ya watu.
Kwani
Hujui si ajabu kauza korosho kwao au shamba la babake korosho kavuna ndo wanunua hizi gari. Siri hiyo unaijua mwenye. Kajala muone huruma mtoto watu ana kambwa polisi kwa mfuko wa bangi.
mbona Stani anasema umesharudiana?
Kakwambia nani wewe? Kajala popote ulipo, Kajala one.
Mm.
Kajala one, na kuomba popote ulipo muone huruma mtoto wa mwanamke mwenzio.
Eh. Ehe.
Mtoto watu siku hizi mpaka anapungua, unaweza sema gym, kumbe ndugu yangu mawazo. Harmonize ana mapenzi ya dhati na Kajala. Kajala one.
Njoo kwa huku mbele ili waone kabisa kama ni kweli.
Kajala, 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 Kajala one.
Kajala.
Kajala Range. Kajala Range, Kajala muone huruma mtoto wa watu.
Mhm.
Mtoto watu tutaje kumtoa nini vishimo vya umu, mwisho wa siku maji atakadi kilo lita moja umu.
Bisop dish.
Visoft dish vile vya umu. Muone huruma mtoto watu Kajala. Virenji to kama hivi mama mwenyewe kashajiuzia korosho zake kutoka kule Masasi, Mtwara.
Mm.
Mkubalie mtoto wa watu. Hapa angekuwa Mwajuma Mbagala rangi tatu, sasa hizi mama kashaenda.
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basketi. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family.
Ehe, kweli mapenzi yametaradadi, mapenzi yamenoga kwa mwanamama Kajala pamoja na Harmonize. Harmonize anasema kwamba amempenda kweli kweli mwanamama Kajala, ndio maana Harmonize ameamua kuongeza ndinga nyingine kali kama unavyoiona hapo, ndinga nyeusi, ndinga imependeza kweli kweli. Dr. Kumbuka anaonekana kabisa anampigia debe Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anatumia vishawishi vingi sana kuweza kumrejesha Kajala, na wengine wanasema kwamba Harmonize bado mshamba wa mapenzi kwa sababu anatumia vitu mbalimbali vya kumshawishi Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Na Harmonize anasema kwamba Kajala ni mwanamke ambaye ana heshima. Kajala ni mwanamke ambaye anajitambua kweli kweli, ndio maana Harmonize anamng'ang'ania. Lakini pia baada tu ya ndinga hii kuoneshwa, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba kama Simba anasema kwamba kweli Harmonize kijana kutoka Chitoholi, Tandahimba, kijana amepania kweli kweli kumuhitaji mwanamama Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Nimeona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mbosso Khan. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala amelifanya tu. Mbosso kama Mbosso, Mbosso kutoka Wasafi anasema kwamba Harmonize amefanya jambo jema sana kuweza kuonesha juhudi na moyo wa pekee kweli kweli wa upendo, ndio maana ameamua kuonesha ndinga nyingine nyeusi aina ya Renji. Mambo ni moto kweli kweli. Naona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Rayvanny. Rayvanny anasema kwamba endapo kama Kajala akikubali kurejea kwa Harmonize, basi Rayvanny atafanya jambo moja ambalo litamfanya Harmonize ajute kwa nini alimng'ang'ania Kajala. Mambo ni mengi ambayo yanaendelea kwa sasa. Naona pia hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki Tetu. Naona kuna comment hapa ya mwanadada Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize amelifanya kuweza kuonesha upendo kwa mwanamama Kajala. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli kwa Harmonize kuweza kuweka wazi kwa mashabiki zake kwamba amepania kweli kweli akimhitaji mwanamama Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Kweli Makonde kiboko, Makonde wa kwanza kabisa kuweza kumshawishi mwanamke kwa vitu. Yani Harmonize ni mwanamuziki ama Makonde wa kwanza kuweza kumshawishi mwanamke kwa vitu. Siku zote wanasemaga kwamba mwanamke hashawishiwi kwa vitu. Mwanamke anataka upendo kutoka moyoni na wala sio kumshawishi kwa ndinga kama hizi ambazo Harmonize anaamua kuzionesha. Hata mashabiki zake wanasema kwamba Harmonize apunguze ushamba wa kumshawishi Kajala kwa kutumia ndinga. Mtazamaji, unaweza kuchangia maoni yako hapo chini. Unaonaje upendo huu wa pekee kabisa kutoka kwa Harmonize kuweza kumuonesha mwanamama Kajala, Mama Paula, kwamba arudi mikononi mwa Harmonize?
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.